Ukianza kutaja majina ya wanamichezo mashuhuri Tanzania, basi huwezi kumaliza bila kutaja jina la Mbwana Ali Samatta, maarufu kama Samagol au Popa. Kijana aliyekulia viunga vya Mbagala, Dar es Salaam, Mbwana Ali Samatta alizaliwa Disemba 23, 1992. Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto sita kwa wazazi wake wawili. Samatta alianza kucheza soka la mchangani huko kwao Mbagala na Chamazi na kujipatia umaarufu mkubwa kwa uwezo wake wa kujifumania nyavu. 2008 klabu ya African Lyon ikatokwa na mate kwa kipaji chake kijana Samatta, na hapo wakampa kandarasi rasmi Samatta akaanza kutumikia Ligi Kuu Tanzania Bara kama mchezaji wa Africa Lyon. Haikuhitaji tochi kuweza kumulika kipaji cha Samatta, kijana mdogo mwenye nguvu na maarifa. Hatimaye Simba wakarusha ndoano na mwaka 2010 wakapata saini yake. Usajili wake wa Simba unakumbukwa na mambo mengi. Samatta aligoma kucheza mpaka atakapotimiziwa mahitaji yake ya kimkataba, japokuwa alikuwa akiwahi mazoezini na kuwa mstari wa mbele kufuata maelekezo ya kocha. Mbwana Ali Samatta. Hali hii ilileta misuguano mingi kati ya Samatta, kocha na uongozi. Hatimaye marehemu Zakaria Hans Popo alifanikisha kumpa gari Samatta ili kuanza kutumia uzi wa wanalunyasi. Amri Kiemba aliwahi kunukuliwa akisema, Samatta ni mchezaji mwenye kipaji na nidhamu kubwa. Wakati wote kwenye mazoezi hakuogopa kusema, na hiyo imemjenga kuwa Samatta huyu mnayemuona. Februari 3 mwaka 2011, Mbwana Ali Samatta ndiye alipofunga goli lake la kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya waajiri wake wa zamani Afrika Lyon. Mbwana alishangilia kwa ishara ya kufunika uso akiona aibu, akimaanisha kuomba msamaha. Katika ukuaji wake kwenye klabu ya Simba, Mbwana Samatta alikuwa na nguvu, chenga za maudhi na mashuti makali mno. Hili lilithibitishwa katika mechi ya Mtibwa Sugar ya Februari 27, 2011 alipofunga magoli matatu, yaani hat-trick, katika ushindi wa mabao 4. Kutokana na misukosuko ya Samatta katika usajili wake, alitumikia Simba kwa nusu msimu wa 2010 kisha akatimkia zake huko TP Englebert Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, Samatta aliuwasha kweli kweli na tajiri Moise Katumbi kuvutiwa na kijana kutoka Mbagala. Hatimaye akajiunga na matajiri hao wa Lubumbashi. Samatta alikuwa mchezaji muhimu wa TP, lakini kwa ujumla wa miaka 5 kabla ya kutimku. Samatta alikuwa mchezaji muhimu wa TP Englebert Mazembe kwa ujumla wa miaka 5 kabla ya kutimkia Ulaya. Mwaka wenye kumbukumbu zaidi kwa Samatta ni 2015 alipotwaa kombe la ligi ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League akifunga jumla ya magoli 7 na kumaliza akiwa mfungaji bora. Kwa sasa Mbwana Samatta ndiyo mchezaji pekee kutoka Afrika Mashariki aliyewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika 2016, rekodi ambayo inaishi mpaka hivi sasa. Mbwana Ali Samatta alipata fursa ya kujiunga na klabu ya KRC Genk nchini Ubelgiji mnamo Januari 2016. Alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi ya Ubelgiji, Belgian Jupiler League. Alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo akishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji, Ebony Shoe Award 2019. Kwa uwezo wake huo, klabu za EPL zikamtolea macho na hatimaye mnamo Januari 20, 2020 Samatta alijiunga na klabu ya Aston Villa inayoshiriki Ligi Kuu Uingereza kwa mkataba wa miaka 4 na nusu. Bao lake la kwanza EPL ilikuwa mnamo Februari 1 mwaka 2020 walipocheza na Bournemouth, mchezo uliomalizika kwa Villa kushinda magoli 2-1.
Goli hilo lilimfanya Mbwana Ali Samatta kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza na kufunga kwenye mashindano ya ligi ya Uingereza, ikikadiriwa ada ya uhamisho wake ilikuwa ni euro milioni 8.5. Mambo hayakwenda vizuri na Villa, akatimkia Uturuki kujiunga na Fenerbahce ya Jose Mourinho wa sasa tarehe 25 Septemba 2020 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Baada ya mkopo kumalizika mnamo Julai 2021, Mbwana Ali Samatta alisaini mkataba wa miaka 4 na klabu hiyo. Na huko Uturuki mambo hayakwenda vizuri. Hatimaye tarehe 1 Septemba 2021 Mbwana Ali Samatta akajiunga na Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji kwa mkopo wa msimu mzima. Ilipofika Agasti 16, 2022, Samatta alirudi tena KRC Genk kwa mkopo. Uhamisho huo ulikuwa na chaguo la Genk kumnunua. Mnamo tarehe 17 Julai 2023, timu ya nchini Ugiriki PAOK ilitangaza kumsajili Samatta kwa mkataba wa miaka 2. Mkataba huo ulikuwa na nafasi ya kuongeza mwaka mmoja. Samatta ni mchezaji muhimu wa timu ya taifa ya Tanzania na kwa sasa ndiyo nahodha wa timu hiyo na amefanikisha Tanzania kushiriki michuano ya AFCON kwa mara kadha kwa sasa. Mbwana Ali Samatta ni miongoni mwa wachezaji wazawa waliofanikiwa katika soka, japo maisha yake kugubiwa na nidhamu na usiri mkubwa, lakini haiondoi kuwa miongoni wa wacheza ndinga wenye mafanikio zaidi Tanzania. Mtoto wa Mbagala, fundi wa soka, kioo cha wachezaji wengi wa Kitanzania, Mbwana Ali Samatta 255, Champion Boy Samagol. Makala hii imeandaliwa na Shauri Junior na kusomwa kwako nami VICA Vikasaba. Kwa makala na taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na Rimoy Digital.